Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ndugu zangu wapenda kheri, tupo ndani ya gari tunaelekea kijiji cha Uyoyo, kipo ndani ya Mkuranga. Mashallah, ni mbali, barabara mbovu hakini sisi kwa uwezo wake Allah tabaraka rahmani tutafika kukabidhi hamana tulizokabidhiwa na baadhi ya ndugu zetu Waislamu waliotuamini kwa ajili ya Mola wao, na sisi insha Allah tunafanya kwa ajili ya Mola wetu. Mashaallah, ndugu zangu, tumefika Uyoyo na alhamdulillah, katika miongoni watu wana shida, basi alhamdulillah tunawapelekea vyakula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mashaallah tabaraka rahman, tumefika Uyoyo na tunapeleka hamana hizi kwa baadhi ya ndugu zetu waliokuwa wanauhitaji. Mashaallah, tumefika kwa mzee wetu na mke wake, nyumba yake imedondoka nusu upande, hali yao ni mbaya. Tumepeleka vyakula hivyo vitawasaidia siku mbili tatu kwa uwezo wake Allah, na Mwenyezi Mungu inshallah hatawalipa. Na hatujaishia hapa, tupo tena katika miongoni ya mtaa huo huo, nyumba zingine tena kupeleka vyakula, ikiwa hunga kilo 5, hunga tena kilo 5, sembe pamoja na ngano tano tano tumefikisha hapa alhamdulillah kwa wazee wetu, sukari kilo 5 na mchele kilo 5 kama mlivyoviona hapo, tunawakabidhi wazee wetu kwa uwezo wake Allah swadaka yao. Wazee hao walikuwa na hali ngumu, lakini tuna imani siku mbili tatu vitawasogeza kwa uwezo wake Allah tabaraka rahmani, kwa sababu hakika sisi tunafanya kwa ajili ya Allah na tunategemea malipo mbele ya Allah tabaraka rahmani. Mashaallah, tunamkabidhi mzee hamana yake hiyo tuliokabidhiwa na ndugu zetu, bibi na babu wanafunga, wote ni Waislamu na wanajukuu zao, lakini hali imekuwa ni ngumu katika maswala mazima. Ndugu zangu wapenda kheri, wazee wetu hao tunaendelea kufanya ziara kwa ajili ya kuendelea kuwafikia ndugu zetu waliokuwa na uhitaji mbalimbali katika maswala mazima ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Safari inaendelea kutafuta nyumba nyingine tena kuwapelekea hii hamana sisi tuliokabidhiwa kwa uwezo wake Allah tabaraka rahmani. Tuna rekodi kwa sababu waliotoa waone kama vimefika, na watu waliokusudiwa basi tumewakabidhi, na sisi tutoke katika dhima hii. Ndugu zangu, huyu mama ni kipofu, nyumba yake inavuja sana maji, lakini tumefika tumemkabidhi vyakula hivi mashallah, vyote kilo tano tano, ikiwa sukari, unga wa sembe, unga ngano pamoja na mchele, itawasaidia siku mbili tatu na Allah tabaraka rahmani hatawalipa waliotoa, na sisi tunaenda kukabidhi kwa uaminifu, kwa uadilifu wa hali ya juu sana, kuwapa watu wanaohitaji. Ndugu zangu, safari bado kubwa na tunaelekea tena sehemu nyingine ndani ya kijiji cha Uyoyo. Mashallah, watu wengi wana shida, hata hivi vyakula tulivyoleta na imani havitoshi, lakini kwa sababu tuwapunguze basi wale watu walikuwa na shida zaidi. Allah tabaraka rahmani hata tulipa, mashallah tabaraka rahmani. Ndugu zangu, mvua inanyesha inakatika, lakini tunaelekea kukabidhi kwa Waislamu wenzetu, kwa ndugu zetu walikuwa na uhitaji. Mashallah, tumefika kwa mzee wetu alhamdulillah, ni mtu mzima, hali yake ni mbaya, hana wajukuu sita. Alhamdulillah, hana mke wake, hali imekuwa ngumu, maisha imekuwa ni magumu. Hakika mimi nimetia timu, nimefika na nimemkabidhi sadaka yake, insha Allah itamsaidia na akashukuru sana na kufurahi kwa sababu hajategemea kama na yeye ni miongoni ya kupata sadaka hii. Mashaallah tabaraka rahmani. Mwenyezi Mungu ambariki aliotoa na Allah wabariki waliokuwa na nia ya kutoa katika kheri na katika miongoni ya mambo ya kheri. Ndugu zangu, safari tunaendelea nayo, tunaenda tena sehemu nyingine mashallah, mpaka ndugu zetu tuwakabidhi zile hamana zao tulizokabidhiwa kwa ajili ya Allah tabaraka rahmani. Targeti watu 15 kwa uwezo wake Allah tutawafikia na wote watapata haki zao. Tumefika kwa mzee wetu hapa, mashaallah, tumemkabidhi na yeye na mke wake, mbele ya mke wake. Mashaallah, familia hizi wanafunga wahitaji. Mwenyezi Mungu Tabaraka Rahmani atafanyia wepesi na Allah atawajalia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kile kilichokuwepo basi tumewakabidhi. Ndugu zangu, tunaendelea tena sehemu nyingine tena kuwapelekea ndugu zetu waliokuwa na uhitaji kwa sababu ni kheri, na tukifanya kheri tunafanya kwa ajili ya Mola wetu. Huyu ni muhadhini, mfanya usafi msikitini, ana watoto 8. Mashaallah, tumemkabidhi, kafurahi, kajisikia faraja, na yeye ni miongoni ya kupokea sadaka hii kwa sababu hana kazi zaidi ya msikiti, lakini vile vile hali yake siyo nzuri. Mwenyezi Mungu atubariki. Bado tumefika katika gari yetu, tunachukua vitu tunaenda kuwamalizia ndugu zetu wengine. Mwisho kabisa tutamalizia mashehe wa hapa wa maeneo haya, shekhe mmoja mlemavu wa macho, shekhe mmoja mlemavu wa mguu, tutamalizia hao. Baada ya hapo watakuwa watu 15 wamekamilika. Mama yetu tumekutana naye barabarani, alikuwa anaomba ile iftari, basi sisi tukamkabidhi sadaka hii kwa ajili ya ndugu zetu. Sasa tunaenda kwa mashehe kumalizana.
اللهم اجعلنا فيهم من المقبولين ولا تجعلنا فيهم من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وارحمنا واغفر لنا انك انت الغفور الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم إنا نستغفرك ونستهديك هدينا ونفسنا لنا وغدا كل شيء لنا. اللهم اجعلنا في كنفك أمانك وجوارك وإيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي باغي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلام وقل بالتقوى والاستقامة والموجبات ندم إنك السميع الدعاء. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله. جزاك الله خيرا.
Amin.
شكرا.
Shukran.
شكرا. شكرا sana. Karibuni sana. Asante. Mungu ajalie badala.
Amin.
Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina sayyidina wa maulana Muhammadin Abil Qasim al Amin, sayyidina wa maulana Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa niaba ya waumini wa hapa Hoyoyo, mimi ni imamu msaidizi, lakini wamekuja jamaa hawa wanapitisha sadaka zao. Kwa hiyo alhamdulillahi rabbil alamina, tumepata tulichokipata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awalipe. Kwa hiyo Mungu awalipe malipo mema kwa baraka ya Ramadhani hii. Basi Mwenyezi Mungu awape pepo ya Firdaus. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.